Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbaba rasulillah, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika pati iliyopita tulielezana fadhila na faida ambazo zinapatikana katika suratu Yasin. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutaelezana faida moja ambayo ni kubwa sana inapatikana katika suratu Sabaa. Inshallah ukitaka faida hizi nenda kanunue kitabu hichi kinaitwa Ad-Durun Nadhim fi Khawasil Quran. Kitabu hichi kinaitwa Ad-Durun Nadhim fi Khawasil Quran. Kuna hadithi tupu za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah ukipata faida hii na wewe mpe mwenzako. Kitabu kinaitwa Ad-Durun Nadhim fi Khawasil Qurani. Hichi hapa kama mnavyokiona hichi, na ndani kwake kipo hivi maandishi haya hapa kama mnavyoyaona, Ad-Durun Nadhim fi Khawasil Quran. Sasa kwenye sura Saba aya leo Bwana Mtume Muhammad anasema, qala alayhi salatu wassalam, man qaraa suratu Sabaa, Mtume anasema mtu atakayesoma hii suratu Sabaa basi sahifahu nabiyuna yawmal qiyama, mtu huyo atapanga safu moja na mitume wote siku ya Kiyama. Man qaraa suratu Sabaa, mtu atakayesoma hii suratu Sabaa mara moja wakati wowote, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe usiku, iwe jioni, wakati wowote ukisoma mara moja suratu Sabaa, basi Mtume anasema sahifahu Allahu sahifahu nabiyuna yawmal qiyama, mtu huyo atapanga safu moja na mitume siku ya Kiyama, atakuwa katika safu za mitume ukisoma sura hii mara moja. Na huu ndio ushahidi ambao unapatikana kwenye kitabu chetu hichi cha Ad-Durun Nadhim fi Khawasil Qur'ani. Hichi ndio tunaenda nacho kitabu. Inshallah kanunue na wewe kama huamini haya yaliyokuwemo humu ndiyo na mimi ninayotoa katika kinywa changu. Ukisoma Saba mara moja tu kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, manake siku ya Kiyama utapanga safu moja na malaika. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie hizi fadhila tusizikose, na hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo chini ili kila darasa ninayotuma wewe uwe wa kwanza kuipata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.